Ya barabara hizo tuna jumla ya kilomita 610 ni barabara za lami na kilomita 1642 ni barabara za changalawe, lakini pia tuna kilomita 2800 ni barabara za udongo. Hizi 2800 ambazo ni barabara za udongo ndizo zinatupa changamoto kubwa sana hapa mjini kwetu, kwa sababu ziko zaidi ya nusu ya mtandao wetu, ambapo mvua ndogo zinaponyesha zinatuletea changamoto kubwa kwenye vyombo vyetu vya usafiri, ambavyo jitihada kubwa inaendelea kuwekwa kuhakikisha kwamba tunaipunguza hiyo nakisi ya barabara za udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, tuna jumla ya kilomita 610 za lami lakini ambazo zimegawanyika katika mchanganuo ufuatao. Ilala tuna kilomita 164, Kigamboni tuna kilomita 7. Hii ni changamoto kubwa ambayo tunadhani itakuja kutatuliwa na mradi wetu wa DMDP, utaenda kuongeza kidogo hadhi na ni kiwango cha mtandao wa barabara za lami kwa Kigamboni. Kinondoni kuna kilomita 219 zinaonekana nyingi, lakini pia bado mtandao wao Kinondoni ni mkubwa. Utaona jumla mtandao wa Kinondoni ni kilomita 1665, lakini ziko ambazo hizi zilizotambuliwa na sheria. Kuna zaidi ya kilomita 950 hazijatambuliwa na sheria. Kwa hiyo Kinondoni ni pana, bado 219 hazitoshi kwa maana ya ukubwa wa Kinondoni yenyewe ilivyo. Temeke tuna kilomita 160 za lami, lakini Ubungo tuna kilomita 40, tuna kilomita 58 za lami. Huku nako kuna changamoto, maeneo mengi hayako vizuri, lakini nao tunategemea mradi wetu wa DMDP utakuja nao kutusaidia kutema. Mheshimiwa Mwenyekiti, matengenezo ya barabara katika mkoa wa Dar es Salaam, tumetengewa jumla ya bajeti ya shilingi bilioni 49 kwa mwaka wa fedha 23/24, ambapo tutafanya kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara kupitia vyanzo vifuatavyo. Tutakuwa na chanzo cha mfuko wa barabara ambao tumetengewa shilingi bilioni 18, lakini tuna mfuko wa barabara maendeleo tumetengewa shilingi bilioni 3.3, lakini tuna fedha za tozo tumetengewa shilingi bilioni 16. Tuna fedha pia za mfuko wa jimbo tuna bilioni 11 ambao ndio inafanya jumla ya shilingi bilioni 49.4 tulizopangiwa kwa ajili ya kufanyia matengenezo kwa mwaka huu wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizo zinakwenda kufanya kitu gani? Fedha hizo zitakwenda kujenga kilomita 19.7 za lami, lakini tutajenga kilomita 10.04 za changalawe, lakini pia tutafanya matengenezo ya kawaida kilomita 758, lakini na kufanya matengenezo ya sehemu korofi kilomita 243, lakini pia tutafanya matengenezo maalum kilomita 200 na kilomita 50.9 na madaraja na makalavati tutajenga 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna nakisi kubwa ya kibajeti kwenye eneo hilo hapo kwa sababu unaona tunafanya kilomita zaidi ya kama 1000 na kitu. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita imeongeza fedha, tumepata uwezo wa kuhudumia sasa hivi tumefikia hizo kilomita 1000 na tofauti na mwanzo tulikuwa tunahudumia kilomita 600 tu kwa mkoa mzima. Kwa hiyo ongezeko la bajeti ambayo serikali imetufanyia kutoka bilioni 20 wastani kwa mwaka mpaka bilioni 59 na bilioni 49 kwa mwaka limetuwezesha kuongeza kidogo uwezo wa kuhudumia mtandao. Hadi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea shilingi bilioni 4.3 kwa vyanzo vyote vya fedha kwa maana ya hii robo ya kwanza ambayo imekwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya utekelezaji wa kibajeti. Utekelezaji hadi kufikia tarehe 23 Novemba kimaumbile ni asilimia 28.6 kwa miradi ya vyanzo vyote vya mfuko wa barabara, matengenezo, mfuko wa maendeleo na jimbo na bajeti ya nyongeza tozo. Taarifa ya utekelezaji imeambatanishwa katika jedwali namba 3 ambalo kwenye tutawapa taarifa ambazo tumeziprinti ziko kwenye jedwali namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nieleze kwa kifupi athari za El Nino ambayo inaendelea ndani ya mkoa wetu. Kufuatia mvua zinazoendelea na za El Nino katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, yametokea maeneo yaliyokumbwa na uharibifu wa miundombinu ya barabara unaotokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Jumla ya maeneo 85 yameathirika.
Kati ya maeneo hayo barabara ziko ni barabara 69, madaraja 16 na jumla ya shilingi bilioni 14 mpaka sasa kwa tathmini ambayo tumeifanya zinahitajika ili kurejesha miundombinu hiyo katika kiwango kinachohitajika. Yako maeneo ambayo tumeendelea kufanya kuchukua hatua za haraka kama hapa ni eneo la Kibamba, kuna eneo wanaita Manzese Ubungo. Daraja lilokuwepo hapo la awali lilikatika, tukaenda tukafanya hizo hatua za haraka za uokoaji, tukatengeneza daraja la muda la kuendelea kupita watu. Lakini pia kuna maeneo kama haya Temeke, barabara iliharibika hapo, lakini tukachukua hatua za haraka na kurekebisha. Kadhalika ni eneo la Ilala, daraja lilikuwa daraja la Kanga Kariakoo nalo lilikuwa liko hatarini kutoka, lakini tumechukua hatua za haraka kwa kujaza mawe ili liweze kuendelea kupitika. Vivyo hivyo Kigamboni nako kuna maeneo ambayo walikuwa wanajaribu kukatika, nayo tukachukua hatua za haraka kuweza kurekebisha. Eneo jingine ni Ubungo, nalo maeneo ambayo yalijaribu kukatika nao tukajaribu kuyarejesha. Jedwali linalofuata ni mchanganuo wa maeneo ambayo yameathirika zaidi na hali ya mvua kwenye barabara zinazotuhusu kwenye mtandao wetu. Wilaya ya Ilala ina maeneo 11 ambapo barabara ziko nane, madaraja na vivuko vitatu, inahitajika bilioni 2.7 ili kurejesha hali yake kwa uzuri. Kigamboni maeneo 14, barabara za ziko 14, madaraja hakuna. Kinondoni yako maeneo 21 kwa ukubwa wake hadi juzi tarehe 23, lakini kuna mvua zimenyesha kubwa sana jana. Kuna maeneo mengine tumepata taarifa yameathirika, nao tunaendelea kukusanya hizo taarifa. Temeke tuna maeneo 11, Ubungo DC tuna maeneo 28, na hivyo kufanya jumla yale maeneo tuliosema maeneo 85. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo changamoto za jumla ambazo kubwa moja ni ukosefu wa vitendea kazi hususan magari, ambapo tumeomba kuongezewa vitendea kazi huku tukiendelea kutumia rasilimali fedha zilizopo na hayo magari kwa usahihi. Lakini pia kuna changamoto ya matumizi yasiyo sahihi ya miundombinu ya barabara kama vile kutupa taka taka kwenye mifereji na makaravati, kulima kando kando ya barabara, wizi wa vifaa na kwenye barabara, kutumia maeneo ya hifadhi za barabara na ujenzi holela. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa tunaendelea kushirikiana na halmashauri zote kwa kutoa elimu kwa wananchi kwa kufanya kampeni za utunzaji bora wa mazingira kama vile mitaro sio jalala pamoja na safisha pendezesha jiji letu ambao kampeni ilianzishwa na uongozi wa mkoa. Halikadhalika tuna changamoto ya ufinyu wa upana wa maeneo ya barabara hasa maeneo yasiyopimwa ambako gharama kubwa huhitajika ili kulipa fidia, ambapo hapa napo tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi ili wawe wepesi kupisha ujenzi na upanuzi wa barabara kwa ajili ya maendeleo ya jamii husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto nyingine ya ufinyu wa fedha za ukarabati ujenzi wa barabara na vivuko ukilinganisha na hali mbaya ya mtandao tulionao. Kama nilivyosema, tuna jumla ya kilomita 2800 ni za udongo. Hizi mvua ndogo tu ikinyesha, mtaani hakupitiki, watoto wanarudi kwenye barabara nzuri, kwa hiyo inasababisha msongamano. Kwa hiyo serikali imeendelea kuongeza fedha ili kupunguza ubovu wa barabara uliopo kupitia vyanzo mbalimbali ikiwemo mamlaka ya serikali za mitaa. Na hapa ni washukuru wakurugenzi, wamekuwa wakitupa fedha ambazo zimeongeza uwezo wetu wa kufanya kazi. Serikali kuu kupitia Road Fund Board, fedha za tozo ya mafuta, majimbo na wadau wa maendeleo, ambapo kwa wadau wa maendeleo mpaka juzi tarehe 17 mwezi huu wa 11 serikali ilikwisha kukamilisha majadiliano na wenzetu wa benki, kwa maana ule mradi wa DMDP2 nao utakuwepo, ambao utakuja kuongeza ujenzi wa zaidi ya kilomita 570 za lami zinazotegemewa kwa nguvu ambayo chama kimeshiriki kupush kuhakikisha kwamba fedha hizi zinapatikana. Kwa hiyo utekelezaji wake serikali imeshaenda nao kwa haraka zaidi. Hitimisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zilizoelekezwa na Mheshimiwa Rais kwa majimbo yote nchini hususan na mkoa wetu wa Dar es Salaam zimewekewa mikakati ya namna ya utekelezaji wake na miradi yenye tija na manufaa kwa wananchi wengi ndiyo inayotekelezwa.
Na hapa tunashirikiana sana na ngazi za uongozi na kuanzia ngazi ya kata, lakini ngazi za wilaya kupitia mabaraza ya madiwani kuibua miradi yetu. Tunapokuja kutekeleza, tunatekeleza mradi ule ambao watu wote tunauhitaji.